Kwanza katika Agano Jipya. Wathesalonike wa kwanza ni mlango wa 5, nitasoma mstari wa 20, wa 16. Wacha nione kama hiyo ni mfano, ni mstari yeah. Nitasoma 16, 17, 18, mistari mitatu na 19. Atowedi, mistari mitano peke yake ndio nitatumia muda mfupi kukufundisha. Na nitakufundisha hiyo mistari nimesema mitano, kichwa cha ujumbe kikiwa ni kumtengenezea Mungu mazingira, environment ambayo itafanya Roho wa Mungu akushukie. Na nimetumia neno environment ndivyo ushike. Environment ndio inaitwa mazingira, kama vile ambavyo tunajua katika taifa hii letu la Kenya ama dunia yote. Kuna jinsi mnaweza tengeneza mazingira mvua ianze kunyesha hata kama kulikuwa kuna kauka. Kuna jinsi unaweza tengeneza mazingira alafu kukauke hata kama kulikuwa kunanyesha. Wale wasomi wanasemanga ya kwamba tukikata miti hata kama kulikuwa kunanyesha from January mpaka December, kutakauka from January mpaka December, maana tumeharibu. Na Mungu wakati ambapo alikuwa amekuumba na kukuokoa, pango wake ulikuwa ni utembee na Roho Mtakatifu from that day mpaka siku ya parapanda. Lakini angalia watu wengine wameanza kukauka vile maisha inaendelea. Hata utasikia mtu akisema kwamba ndahonoka oro uguo ri, nikiokoka hivyo hivyo, nikiwa na wiki moja nilikuwa na presence ya Mungu, power of the Holy Ghost, nilikuwa na breakthrough ya maombi, nilikuwa nafunga siku 6 bila kukula kitu. Mwingine anasema kwamba ningefunga macho kuomba, nasema amen asubuhi. Mambo haya yote inawezeshagwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana mwili ukitaka kujua unatembea na roho ni kuona kuna mambo unatakanga ya roho lakini mwili unakukataza. Ukitaka kujua unatembea na roho ni kuona kuna mambo mwili hautaki lakini unaweza kuyafanya. For example, kama kukula chakula, aweze kukula chakula ukiwa kano fasting. Ufunge kula chakula na uko na mwili maheni. Kwanza mwili inaongeanga kwa ajili ya breakfast peke yake. Kukataa kukula breakfast. Ikifika saa 5 unasikia mwili kikwambia na ni uoku wa ine, utakufa saa ya jioni. Na mpaka unasikia masystem ya mwili imeanza kuongea kama utakwenda. Maana unajua ukisikia tumbo moto kwa sababu ya njaa, alafu unasimama unaona kisugusugu kwa ajili ya njaa. Sisemi kwa ajili ya malaria, naongea habari ya njaa. Unaenda kidogo unaona kwamba umeanza kukosa kuona mbali kwa ajili ya njaa, unaanza kuondoka kwa dunia hii. Na mwili inaongeaga hivyo. Lakini ukiwa na roho, tumbo inawaka moto, unaona kizunguzungu, unaona masumuni, lakini unagonga 7, unagonga 14, unagonga hiyo, na unaona haukufi. Na ndivyo neno lasema, all things are possible with God. Mambo yote inawezekana, lakini ni kwa Mungu. Na palipo na Mungu pana roho. Pasipo na roho hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Kuongozwa na roho ni kusema kuna mtu amekukosea, unasikia kutandika haya makofi. Maana mwili inasemanga tandika, amekushukua namna gani mtoto. Unasikia ni ngumu guthamenya na niĩ ndĩ mũtumia. Kuongozwa na roho ni kusikia unafaa utandike mtu lakini mikono imefungwa. Bwana asifiwe. Na ndivyo utakuta kuna Wakristo ambao huwa wanatandikanga wake zao na wameokoka, hata anampigaga makofi akiongea garuga. Afanya namna gani raba chapa raba ribona pakore. Leo karigwo ni roho anamuongoza kupiga ama ni lugha za shetani. Na anamwambia kwamba kumwambia uwe na akili mzuri, anamwambia kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Raba shaka raba. Na anafanya hivi. Na ameasha mama wa mtu akiumia mtoto wa mtu. Na siku hizi ni kubaya mpaka wazee wanatandikwa. Hey, tulizaliwa wakati mbaya. Afadhali ingekuwa wakati wa mababu zetu. Miaka ya mababu zetu wazee walikuwa na power. Mzee alikuwa anakohoa mama na sufuria na watoto na segenge. Mtu anatokea na linga maana mzee amekohoa. Siku hizi hata si kukohoa ni kuitana.
Unaambiwa nawe heaga na ihinda kotare na mutwe mwega. Sasa siku hizi kuliharibika, lakini sasa kuwa na roho ni kusikia hali inakusukuma ufanya mabaya, lakini kwa ajili ya Mungu unasema hapana. Hiyo ndio inaitwa kuongozwa na Roho. Na sasa ndivyo Roho akuje atuwezeshe kufanya mambo yote, sio kwa nguvu zetu, ni kwa Roho huyu. Ni lazima utengeneze environment ya aina fulani. Bwana asifiwe. Hata kuna mwingine ambaye kwa sababu ya kutembea katika mwili unasikia kutukanana. Kutukanana usifikirie ati ni pepo kubwa, ni mwili tu inakushida, maana hasira zina matukano inazaliangwa na hasira na pride. Kiburi na hasira. Lazima utakuwa mwenye kutukanana, kutukanana, kutukanana. Lakini ukiondoa hasira na uondoe kiburi, hiyo mdomo yako itakuwa na adabu kuliko vitu vingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ndio Paulo akaambia kanisa la Wathesalonike hivi kwenye mstari wa 16. Akawaambia hivi, furahini siku zote, rejoice evermore. Na hiyo ikawa ni verse by itself with only two words. Ikawa ni mstari peke yake na uko na maneno mawili peke yake, rejoice evermore, furahini siku zote. Na Mungu akasema iwekwe hivyo, maana ina maana kubwa sana kwetu. Sasa shida ya watu wengi wanafikiria ati ukifurahi inaleta pesa, ama ukifurahi inaleta marafiki. Bible inasema ya kwamba tunda la Roho moja yake ni furaha. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ndivyo udevelop tunda la Roho, ni lazima uwe na furaha. Na ukiwa na furaha, Mungu lazima atakuja. Opposite yake ni huzuni, mfululizo. Unakasirika bila maana. Hata unakuta mtu amekaa hivi mpaka nikikura tigana nani, achana na mimi. Unasikia mtu mwingine, kwani tumekufanya aje? Tigai nani na maundu maingi. Yaani anaongea kwa lugha zao, hivyo ninaongea. Lakini mtu ambaye anajua the Bible huhakikisha kama kuna vita nitapigana, ni ya kuhakikisha chochote kinaweza niondolea furaha. Sitakiruhusu hata kidogo. Maana furaha ikiondoka kwako inaondokaga na Roho wa Bwana. Huzuni ikikuja kwako inakujaga na madevo pande zote. So ni kusema environment ama mazingira ni mbili, itakayomleta shetani ama itakayomleta Mungu. Na ujue kuna jinsi unaweza kaa ujitengenezee mazingira itakayoleta mashetani kila wakati. Ukiamuka hivyo, shetani mnaanzana naye kwa mlango. Ukitoka kwa mlango unagongwa na kahiyo kakoji ya nyumba. Hata mwingine ukifuga nyumba ukemira na kufuli. Hata unaambia watu imagine ningehiga nyumba demira na kufuli. Ukienda kwa matatu ukikalia kiti unasikia manamba ndio hiyo, anakuambia mama, uikare tore ngari ni ndugaikare tore gwaku. Sio utasikia kutukanana, maana unamuuliza kwani matatu ni moja. Ukitoka tu anakuambia mama lipa pesa. Ukienda kwa barabara kiratu gigatendira. Nakuta unaona sasa mpaka unapia sa hello tadera kila tuni ya tera dira na guku resabu imepoteza kisigino resabu. Ukienda kidogo mama nywele zinapotea. Maana nywele za watu wengine ni kuwekelea tu. Si niliwaambia nilijifundisha kitu siku moja. Nimeombea mama na maberebere yangu. Ati roho ameshuka in the name of Jesus. Ciara ciakwa nacio nĩ iria indaihu. Nikisema amen, nikaona kichwa imeenda. Guy. Haugeamini ni nywele, ni kichwa ya mtu. Hii manywele unaonaga, Jehova atukuzwe. Wachani niwape siri wanaume maana hamjui. Naona mtu amekaa unaweza fikiria ati ni nywele nzuri vile akifanya hivi unaona maneta muthugo. Muthugo wanako. Na ndivyo na advice hata wahubiri hawa, ukiombea mtu unapata adabu, muombee pole pole mosi mosi. Hapana letu mbele ati roho ameshuka in the name of Jesus. Kama ameshuka mwambie afuge nywele mzuri. Na kama mnaona anaongea vizuri, ni nani atakubali nifurute nywele zake dakika moja? Oya guoko na iguru. Bwana asifiwe. Tuachane na ya nywele za watu. Lakini tunaongea habari ya kudumisha furaha katika maisha yako. Ya pili, Bible inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Hiyo ni jambo la pili. Kwa hivyo number 1, Make sure, na ukiona jambo lolote linaleta hofu kwako, limetengenezewa kutoka hell. Hiyo ni nyungu imepikwa na imeiva kabisa, na ukiikula utalia. Kwa hivyo ni kusema kwa furaha, Bible inasema furahini siku zote. Haisemi furahini wakati mshahara umelipwa. Hapana. Haisemi ati furahini wakati mumekula nyama. Haisemi ya kwamba ati furahini wakati uko na nguo mpya. Hapana, inasema ni siku zote. Kwa hivyo Mkristo mwenye hekima anajua kulinda mipaka yake. Kila mtu ajue kulinda mipaka yake. Mipaka ni kuangalie pale kuna kapepo inajaribu kuondoa amani na furaha kwangu. Unafunga kweli kweli na unaelekeza makobra yote pande hiyo, maana ukiruhusu hiyo kapepo ibe furaha yako na ugututhumbura, utatusubua, maana shetani atakuwa mwingi kuliko Mungu mwenyewe. Na palipo na furaha hapakuangi na demon yeyote katika maisha ya mtu huyu. Pahali popote palipo na huzuni hapana Mungu hata kidogo. Ni mapepo inaanzaga kuzunguka kuzunguka. Bwana asifiwe. Ni kama vile ambavyo mnajua kuna jinsi tunaweza weka environment kuharibu mazingira ya pande hii, waanze kuona madege ingine haujui inatokanga wapi. Kama sasa unaona hii uwanja iko hapo. Marori ya county inakuja inamwaga takataka hapo inaenda. Alafu wewe ukiosha ukifagia nyumba unamwaga kapipa bage pale. Ndakwĩrwo kuona manyoni mangi mitamenyaga kuria maumanaga. Inaletwa tu na hiyo mazingira tumetengeneza inakaa pale. Utakuta manyoni ingine oh, inamesa. Tukisafisha tuoshe kabisa pawe pasafi, manyoni inaenda. Hivyo ndivyo katika maisha ya kiroho ipo. Kuna jinsi unaweza kaa magoru ingine ikuja manyoni mangĩ itoe kuria maumanaga magoka mũtũrĩre-inĩ waku. Ndio hiyo unasikia nikisema ya kuharibiwa haribiwa, kuondolewa amani kila wakati. Kama hiyo nimesema kuhingwo hofyo hofyo. Na kuna jinsi unaweza tengeneza watu wakupatiagi mali yao hofyo hofyo. Ukikaa tu hivyo kidogo unaona pesa imeingia kwa M-Pesa. Ukikaa ingine mtu anakwambia hega thire gaku njikaraga nako. Nimekaa sana bila kukulipa. Unalipwa. Ukikaa kidogo unasikia yuanko kutoka Amerika, he ndakuririkana oro ũguo ndauga ngũtũmĩre. Ambia mwenzako tutengeneze mazingira ya kuleta roho. Niĩ nyendaga tukahunjia na inyuĩ nĩgetha mũgatiga gũcũnga. Na by the way, kwa nini unacũnga mchana? Kwani ulilala wapi? Uliza mwenzako kora ile mugithi ũrĩa ũgũtangathagwo nĩ Inooro na haha Thika Road. Tuingie kwa ya pili. Ombeni bila kukoma. Mkristo mwenye hekima hachezangi na maombi. Hata kama mambo imeharibika kiwango gani, unahakikisha kwamba kizima cha maombi hakikauki. Maana Mkristo dry hatakagi, hakuna wakati atavuta Mungu. Na Mkristo mwenye maombi anakuaga inaitwa mnyenyekevu, mwenye maji maji. Na pahali palipo na maji maji, shetani hatakagi hivyo. Yesu akifundisha habari ya roho mchafu alisemaje? Roho mbaya amtokapo mtu huenda pahali ambapo hakuna maji, pahali pamekauka, alafu anakaa. Akifikiria, akikakaa kidogo, anarudi kuangalia kama ile nyumba ilisafishwa. Kwa hivyo ni kusema roho wa shafu hukaa pahali pamekauka. Hiyo ndio sasa hali ya kawaida ya ulimwengu wa roho, ya kwamba palipo pakavu pana mapepo, pahali pako na mvua ya Roho Mtakatifu imesababishwa na maombi, pako na Roho Mtakatifu na baraka na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Na ndivyo unaona kwamba vita kubwa ile tunapigwa sisi ni maombi yako. Yaani unasikia kwa nyumba mzee anakuzima kukuzima. No nginya hoya wanĩrĩire. Hiyo ni bara ya tangathwo. Lazima uombe kama umepiga kelele. Haya, tukianza maombi hapa kwa kesha, maneiba ndio hawa wametuletea kaunti barua. Hiyo watu wanatupigia kelele sana, hatulali vizuri. Kama wakati nilianzisha hapa kanisa, unajua tulikuwa tunaomba. Hapa maombi ilikuwa mfululizo usiku na mchana. Maneiba unawaona hapo alinisumbua. Nilikuwa naona paka wameleta polisi, wananisumbua, tuletea matatizo hapa. Nikajua ni vita na lazima nipigane ya maombi. Finally wakatujoin, hata wengine ni washirika na mmoja ni wewe. Kwa hiyo nilikuwa wakiniletea polisi.
Nikajua hapa ni vita inapigwa. Na wewe ukisikia unapigwa nyumbani, watoto wanakuambia unapiga kelele, maneiba wanakuambia unapiga kelele, yani mpaka unasikia kila moja ni kelele, umenya ni bara ya bililio. Na ukikausha kizima cha maombi na kuambia mambo itaharibika. Ninataka kuendelea tu, wewe, hii ni mambo tunaielewa. Inasema kwamba ombeni bila kukoma. Kwa hivyo maombi ni mfululizo, usiku mchana, kumenyesha hakujanyesha, Monday to Sunday. Si haisemi ombeni siku ya Jumapili, na haisemi ombeni mkilala, ombeni mkiamuka. Inasema maombi ni bila kukoma. So ni kusema ni mfululizo, hata ukiwa kwa kitanda wakati umelala, unasikia usingizi imeondoka, omba mpaka wakati utasikia umeanza kuomba. I mean usingizi umekuja. Na watu wengine ukiamua kuomba, edu no gatorogoka gakehega, unashindwa kanatoka wapi. Ukisikia usingizi inakosa, unasikia unajaribu kuamuka, unaona TV, una urali, alafu useme ninguhoya, uzime stima na uombe. Useme Baba nimekuja mbele zako. Toro witanaga guothe, inaitana pande zote. Lakini wakati ukiwa unaona TV, usingizi haikuji. Wakati ambapo umeketi chini kukula story, hata hakuna ati kuomba, usingizi inakuja. Ukisikia kukaa tu uende kwa Facebook na nini, haulali, lakini ukisema wacha niombe sasa. Sasa nione. Baba nimekuja mbele zako. Ndakwira ukauga amen rũcinĩ ũgĩthiĩ wĩra. Paka unashindwa hii pepo inatoka wapi? Na hiyo ndio sasa unafaa kuelewa maombi ni kitu muhimu sana kwa Mkristo na ni adui mkubwa sana katika ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Praise God. Ombeni bila kukoma. Na watu wote waliokuwa mbele zetu waliofaulu, tunajua silaha ya kwanza waliojitetea naye ni maombi. Yesu miaka 3 hakulala kwa nyumba. 3 good years hakulala kwa nyumba. Paka mtu mmoja alimwambia na mundu no nyende kumenya kuria wikaraga, mimi ningetaka kujua pahali unaenda, twende na wewe tukalale nikaone pahali ambapo unalalanga. Yesu aliongea tu kama wengine ambao hawatakagi tujue wanalalanga wapi. Hata ukiambia mwenzako leo, mimi ningetaka leo kukutembelea jioni, alafu ninaona kama nitachelewa, nitalala niondoke kesho asubuhi, utasikia vile ambavyo atakuulizia shega. Ati urare ihe ngoragwo shift yote mimi nafanyaga kazi shift ya usiku. Na huyo mtu ambaye hata hajaajiriwa kazi na mtu. Haya, mwingine ukienda aone kama unakaa unataka kulala, unataka kuzizia, unasikia anakuambia kwamba hey, na no nyende gukumagaria nigetha uinuke, maana watu wengi hawatakagi tujue pahali wanalalanga na sijui ni nini hiyo. We no wende turare kuria uraraga? Ĩĩ? Kwanja he mundu aririkana ati mona ikunia rĩa makara rungu rwa rĩrĩ. Maana watu wengine ni very careless. Gunia ya makaa chini ya kitanda. Mtu mwingine tukiingia hivyo tu pahali unalalanga, wanashindwa ni garage ya gari ama ni kitanda ya mtu. Na mjue Bible inasemanga ya kwamba Mungu hututembelea usiku. Ukitaka vizuri, tandika nyumba yako vizuri, weka curtain zinavutia, ondoa mapisha ingine, maana kuna wakati Mungu anakujaga usiku, akujagi mchana. Niguo maandiko maugaga ati Ngai nĩ atũceragĩra ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. Rĩu agacera agakora ũrĩa ũrarĩire ngima thani ĩ hau gĩtanda-inĩ kĩa ũrĩrĩ, maana wengine wanakulaga ugali wakiwa kwenye kitanda. Sasa ukilala unaangusha tu kitanda kwa kiti, I mean sahani kwa kitanda. Sasa tuachane na hiyo, lakini tunaongea habari ya nini? Ya kwamba Yesu siku moja yeye mwenyewe mtu akamwambia, ningetaka kujua unalala wapi. Yesu alimwangalia hivi akamwambia kwamba mbweha zina mashimo, ndege wanakiota, mimi mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, sina pahali hata pa kulalisha ubavu wangu. Kwa nini? Maana Yesu aliondoka nyumbani akajua for 3 years nikicheza na maombi ni kusema hakuna kazi nitafanya. Na wewe lazima upigane vita ya maombi kuliko zote. Ona wale hawahuna hoya, hata ukikula umeshiba, make sure umeomba. Hata kama uko na jaki wango gani, omba. Hata kama vita zimewaka namna gani, omba. Wacha kizima chako cha maombi kisikaushwe na kitu chochote. Utaishi katika kufaulu. Bwana asifiwe. Watu kama David tunajua walikuwa prayer warrior. Watu kama Daniel prayer warrior. Joseph the same. Moses hivyo. Kwa hivyo ni kusema kama unataka kuwa hero wa imani, Lazima uweke maombi namba moja. Bwana asifiwe. Lakini watu wengine wanapenda nyimbo na mambo mengine, mambo ya maombi hawataki. Hata tukisema hapa tuko na wiki ya maombi, unakuta watu hawakuji ushirika. Hey, mahoya. Kwanza unaangalianga saa, tuhoe thaa thinashara, thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ, mathaa matatu. Utakuwa unaongea nini? Mimi ningetaka nikwambie, ukitaka vizuri, andika mambo kwa karatasi, nguhoera thaburia, mbeca, muthuri wakwa, ciana. Ndivyo unakuwa na kamanyo kidogo, unaomba kidogo, unaenda Mungu Baba, ninaomba ukumbuke mume wangu, namuombea dakika 30. Unaomba tena, unaombea sufuria zako maana zimeanza kutoboka, dakika ingine 30. Unaenda tena unaombea viatu. Finally umegoga 3 hours. Na mwili wako ukizoea maombi ya from 1 hour kuendelea, nakwambia unashikaga laini kama gari. Utakuwa unainama hivyo, unasikia mwili inaambiana, niambia kwa ya tutigana nake. Paka unaona umeomba 2 hours, 3 hours, 4 hours. So tafuta material na mjue vizuri, wanafunzi wa Yesu waliona vile Yesu anaomba wakashindwa. Sasa sisi tunaweza omba namna gani? Na ndivyo tunaona maombi ni matamu. Yesu aliwapatia kamanyo kama hiyo, ninawaambia ombeani hivyo. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa wakitumia hiyo mistari, finally wakawa waombaji wa masaa matatu. Bwana asifiwe. Ona withondekere kamanyo gaku, nguhoera thaburia toguo ndoiga, hoere ngũkũ ciakwa, hoere ona tikavoki na Pastor Kinuthia namba 5. Unaona unagoga masaa matatu. Lakini ukisema ati utaenda tu kuomba uongozwe na roho na hauna, utaomba tu dakika 5 halafu uanze kuhesabu mabati. Ino kanitha yakitona mabati maigana 1 2 3, mwena ũcio mana, mwena ũcio mana, tuseme na ndũrĩ hĩndĩ ũgaka kanitha. Mwingine utaanza kutuangalia hii maspika ni kama pesa ngapi? Hiyo madhabahu peke yake ni kama 50,000. Rĩu no agũtua auditor wa kanitha. Na tunafanyanga hivyo na tulifanya kabla. Unaomba mpaka unashindwa utafanya aje? Unaanza kuhesabu tile. 1 2 3 4. Karaini kamwe kena 19. Kwa hivyo na kwa sababu unajua mathematics, unajua square root. Na kutafuta the area of triangle. 14 times ni kusema hiyo kanisa yote imechukua kama tairo 6,000. Haya paketi na bado leo mahoya-inĩ, na paketi moja ni kama pesa ngapi? Robo sakarabanta iko rama ni kama dhate uo. Haya imetumia kama pesa ngapi? Jehova Mungu tokobo na leo mahoya-inĩ bado na no ureka mathabu. Finally unakuwa shaitani kuliko kuwa mtoto wa Mungu. Lakini ukijifundisha kuomba, ushikishe moyo wako, mwili wako ushike moto, utaomba mfululizo. Na kama kuna kitu tunataka nyakati hizi tulizo nazo ni maombi kuliko vitu zingine zote. Bwana asifiwe. I tell you, kama tutakuwa waombaji, tuseme tutaomba mfululizo na tuseme kabisa tuwe na watu kama 20 wanaomba 2 hours, revival imeshuka Kenya. Lakini tukikosa waombaji hakuna Mungu, maana Mungu hakuji kwa sababu ya title, anakuja kwa sababu watu ni waombaji. Ni karibu nimalize, maana nilisema nitasoma mistari mitatu kadhaa. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Jambo lingine ni watu wajifundishe kushukuru. Lakini ni watu wachache sana huwa wanajua kushukuru, ni kuitisha tu wanaitishanga. Na tukiongea habari ya shukurani, tunaongea ni vyema kujifundisha kushukuru Mungu, na wakati watu wamekufanya mazuri, ni vyema kuwa appreciate. Maana kuna mtu ambaye hata ukimsaidia namna gani hata kubuka, unampatia pesa leo, unampia nyumba, unamfanyia mambo yote, siku ile utakosa, anasahau yote umefanyia. Ndukunengera kindu, unamwambia githĩ ndiakũrĩire nyumba, ningĩ ndikũgũrĩire nguo, si nimekufa. Hapana, nakuuliza ni ũrangũrĩra sapa ũmũthĩ, nakuuliza unanunua sapa leo? Unamwambia leo sina. Ma unajua sasa hata mimi nakosa. Unakosa namna gani? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũragũra sapa ũmũthĩ? Nginya ũkona rĩu wewe wateithagia ngoma ti mũndũ, kwa sababu ya zile matusi yako naye. Yaani shukurani kwa watu hakuna, na hiyo ni kwa mbele za Mungu. Kwa hivyo ni vizuri hata wewe mwenyewe kibinafsi unakuwa na ibada ya kushukuru Mungu kivyako. Unakaa chini unatabua, Mungu umenipatia uhai, umenipatia familia mzuri, Mungu niko kasi, kuna watu wanakufa na njaa, mimi Baba ninalala vizuri, siwapi nguo za kuvaa. Hiyo yote unamwambia Bwana ni asanti kwa pahali umenifikisha. Na kwambia hiyo inapendeza roho kuliko kitu ingine. Praise God. Mwathani agocwo. Na ukisikia inasema shukuruni kwa kila jambo, inaongea habari ya sisi nyakati za mwisho. Maana Mungu alisema kwa unabii wake ya kwamba nyakati za mwisho kutatokea kizazi ambacho hakitakuwa na shukurani. Rĩu no nginya wehere thĩinĩ wa kizazi kiu. Kizazi ambacho hakina shukurani, maana ndicho kiko kwa sasa. Hakijui vile Mungu amefanya, hakijui vile watu wamewasaidia, kinajuanga tu nataka kusaidiwa na ni my right kusaidiwa. Shukurani zinakosa. Ya mwisho kabisa ni habari ya kumuzima roho, imeandikwa kwenye kitabu cha hiyo hiyo verses 19. Msimuzimishe roho. Mkristo, hiyo ni kitu nimefundisha sana, ya kwamba ni vizuri Mkristo kujua ni mambo gani umuzima roho. Ni maundu marĩkũ mahoragia roho wa Ngai. Unajua ni mambo gani ambao huwa ina muzima Roho Mtakatifu wa Mungu. Ya kwanza of course unaelewa ni masengenyo, mambo kama ya dhambi, mambo ya kutosameheana, mambo kama ya competition, mashindano, hizo zote ndizo zina zima Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo mtu akiwa na mwenye kinywa cha masengenyo, masengenyo ni kuongea maneno ya mtu kwa njia mbaya. Mnakaa chini mna discuss, mkimwona mnanyamaza. Alafu mnasema nitokile ni aroka. Ndio inaitwa masengenyo. Dhambi of course, hakuna mtu ajui dhambi. Dhambi ni mambo yote ambayo ni mapenzi, ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lolote unalifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Ya mwisho ni kutosameheana. Maana tunajua Yesu alijaribiwa na hii yote. Na tunaelewa vizuri hata kutosameheana ni kitu kingine. Mtu amekukosea lakini bado unamweka kwenye moyo wako. Maana Roho wa Bwana hakaagi na kitu kingine. Anasema hii miili yetu ni hekalu la Mungu. Na Roho Mtakatifu peke yake ndiyo anafaa kuwa kwenye hekalu hii. So ni kusema hataki kuona kitu kingine. Ukibeba watu, Roho anaondokanga. Ukisamehe watu, Roho anashuka. Na ya mwisho of course ni competition, mashindano. Ningetaka kununua gari kama yeye. Hii nguo nimeona ako naye, nitahakikisha nimenunua kama yeye ama nimpite kidogo. Hiyo Kiingereza ameongea, nitaongea kama yeye mara tatu. Yani competition imejaa all over. Na Mungu apende hiyo. Roho Mungu anatakanga yule mtu ambaye anatosheleka na pahali ambapo amefika. Na mtu ambaye hateti ati kwa maana anaona kama amepitwa. Mtu ambaye anajua vile nilivyo ni kwa mapenzi ya Mungu na mimi niko na wakati wangu kama yeye. Maana Mungu huwa ambaye anabariki ndio amefanya ukae vile ulivyo kwa sasa. Bwana asifiwe. Hata mashindano iko mpaka kwa wachungaji. Mtu anakuja anaona vile ambavyo kanisa iko, unaona mtu ametumia njia zote kuona guthondeka taka athondekete. Unasikia hii amplifier ni pesa ngapi? Ni ndio inatoa sound hivyo, nitanunua kama hii mara mbili. Sasa unaingia kwenye majaribu, maana competition huwa inaleta temptations katika maisha. Watu wengi wako katika majaribu na imekuja kwa njia ya competition. Zile vitu uko nazo Mungu hakuwa anataka uwe nazo kwa sasa, lakini uitumie njia zako zote ukaingia kwenye madeni. Maana madeni ingine watu wamejiingiza ni mashindano tu iliwaleta. Kafagobe. Hata unaenda kwa mwenye duka ndikũrĩhaga kanini kanini, ama mwingine niĩ ndĩ mũshirika wa CFF. CFF ya Pastor Kinuthia ya acio matingĩndunya kĩndũ. Kama yeye ni wa kanisa hiyo hawezi kuninyang'anya. Rĩu naona watu tunyire gĩtũthũkĩria rĩtwa. Uliza mwenzako no ũgere njĩra ciothe cia kũinũka kwanyu. Unaweza pita njia zote za kwenda nyumbani. Ama kuna pahali mtaenda usikie mtu anakuambia reke tucemanie na haria, akagera reri-inĩ mũgacemania Ruiru town. Mwingine anapita njia hii in the name of madeni, na ni kujiingiza, wamejiingiza kwenye matatizo. Ya mwisho ni mtu asikubali ku despise prophecies. Maunabii yote unayasikia, tafadhali usidespise. Na wengine huwa wanaipuuza kwa sababu ya chombo. Ni nani alitumiwa kutabiri hiyo unabii munasema? Ni mtu ambaye hana viatu. Ni nani ambaye ameniletea hiyo ujumbe? Hata yeye mwenyewe hana nguo mbili. Ukitaka vizuri unabii, Bible inasema tuupime, lakini tusi udespise. Lakini kupima, umepewa nafasi ya kupima, na tunaupima kwa maandiko vile ametabiri. Ni maandiko hiyo inasema.
Kama sasa tunafaa kupima unabii. Tukisikia mtu anasema kwamba Mungu anasema ya kwamba kutoka leo wanawake wote nguo iwe mrefu na iwe ni ya girini na kitambaa ya heru, asema Bwana wa majeshi. Sasa hiyo tukisema hiyo kitu tumekatana naye, si kudespise, tumepima tunaona biblically hakuna kitu kama hiyo. Mungu amesema kila mmoja kunywa vikombe mbili ya maji. Sema Bwana wa majeshi. Ni wapi watu waliambiwa wakunywa maji? Hiyo tumeambiwa tupime, lakini tusidespise. Kudespise ni kusema ai agiari ati ucio na ti muthomu. Amesoma Biblia wapi? Aliokoka lini? Ni mama, ameolewa, ako na mume. Hiyo yote ndio inaitwa despising, na watu wanakosana na Mungu kweli kweli. Bwana asifiwe. Naomba tusimame, maana hizo dakika 10 nimebakisha ni nzuri za kujiombea, kama kila moja anasikia kuna pahali angetaka abarikiwe. 1, tumesoma namba 1, usikubali wewe mwenyewe roho yoyote itakayoondoa furaha kwako. Usikubali roho yoyote itakayoua maombi yako ama ikaushe kizima cha maombi. Usikubali kutokuwa na kinywa cha kushukuru katika njia zote. Ondoa roho ya mashindano kwako katika maisha yako, na ingine usikubali kuwa na kitu kinaitwa kupuuza unabii. Naomba tusimame katika jina la Bwana just for 2 minutes, kila moja tuombe kwa pamoja, alafu ndivyo tuweze kubarikiwa. Ningetaka kwanza tuondoe wale watu ambao wako online, watu wa online, bye bye. Mungu awabariki sana. Tutaonana wakati mwingine, na nina imani ya kwamba hiyo neno umelisikia limekuwa la baraka kwako. Watu wa kanisa tuinue mikono yetu juu katika jina